Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kilichotokea kwa kweli mimi hapa nilikuwa na mimi nimetoka, nilikuwa sijui kilichotokea. Narudi na bodaboda jana kwenye saa 10 ndo nastukia kuambiwa jirani ndo kama hivi. Kilichotokea kwa kweli sikijua. Palikuwa kimya hivyo hivyo unavyoona kimya. Basi hatujaona gari linaloingia kutoka wala kuingia. Hata kama utandike mkeka ukae hapo muone mtu yoyote. Ni kimya tu hivyo hivyo. Mpaka tulikuwa tunajiuliza hii nyumba anakaa mtu au hakai mtu. Nikiwa kumjua mwenye nyumba, mwenye nyumba ndio tunaye hapo yuko jirani. Mimi nilisikia tu maaskari wamejaa sana hapa kwa wamejaa maeneo haya yote, afu wamefunga kuanzia kule na huko na huko pande zote hizi tatu. Nikastuka, nikabidi nishangae. Nishangaa mwisho sasa nikawa hata kukuja huku na mimi nikawa naogopa. Ikabidi nimuulize bodaboda, bodaboda naye akawa ananielezea. Nasikia kuna tukio baya limetokea. Kwa kweli si hapa majirani tunaishi vizuri tu. Na tunatembeleana kwa kweli. Anajulikana mwenye nyumba yake anaitwa fulani, mwenye nyumba yake anaitwa mtu fulani. Lakini kwa kweli katika hiyo nyumba tulikuwa tujui. Hatujui.
Ila unamjua huyo wake
Simjui. Na kwa kuwa sina redio, sina kitu chochote, nimejua tu kusikia su pole pole. Yaani kwanza hata hivyo sielewi vizuri.
kwamba kachukuliwa au imekuwa?
Yaani sielewi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.